Huququl aulad, haki za watoto. Wa min huquqil aulad, miongoni mwa haki za mtoto, an yakhtara lahu waliduhu alisma alhasan, mzazi wake amchagulie mwanaye jina zuri, jina ambalo atajulikana kwa jina hilo, wayunada bihi, na ataitwa kwa jina hilo. Sio mtoto mwite jina la ovyo. Kuna majina mengine kama utalitafsiri jina lile utakuta maana yake ni mzimu au jina la shetani. Jina hili kila mmoja, tudauna biasmaikum yauma alqiyama, kila mtu ataitwa siku ya kiyama kwa jina lake. Wewe fulani bin fulani, jina lako ni fulani. Thubutu nasabi liwalidaini, lazima nasaba ya mtoto iwe ni madhubuti. Upande wa baba nasaba yake iwe imesimama vizuri, na upande wa mama nasaba yake iwe simama vizuri. Sana sana upande wa baba. Kuna watu ambao wanakaa na watoto wa kulea, lakini wakanasibisha katika nasaba zao, na mtoto yule akaolewa kwa jina la huyu baba, ndoa hapa ina mushkili. Inafika wakati hata akina mama wanawaingiza watoto katika nasaba zisizokuwa za wenyewe. Mcheni Mwenyezi Mungu. Na mtoto wa kulea muite kwa jina la baba yake yule kule. Ikiwa mwanamke umemwoa aliwahi kuolewa kadhaa, usione ni mapenzi eti kukaa na mwanamke na mtoto wa kulea ukampa jina lako ukajiona kwamba wewe ni ufahari. La, ni khata. Qur'ani imekataa. Wallahu yaqulu haq wa huwa yahdi sabil. Allah ndiye anayesema kweli kwamba watoto hao sio wenu. Ud'uuhum liabaihim, waiteni kwa majina baba zao. Wa aqsatu inda Allah, na ndio uadilifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hamwajui baba zao majina yao, basi fa ikhwanukum fi din, amkaambia kwamba wachukueni majina yenu basi waite kwa majina, fa ikhwanukum fi din, ni ndugu zenu katika Uislamu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamjua huyu mwanadamu kwa sababu ndiye aliyemuumba. Asije huko baadaye akaja akaleta mtihani na mgogoro katika nasaba za watu. Huyu akishazoeleka, siku hizi mambo ni haraka, makaratasi ndio wafanya kazi. Ukaja wewe ukafariki na umeacha mali, alafu yeye akasema kwamba yeye ni mtoto wako umemzaa wa halali. Nini? Cheti changu cha darasa la saba ikiapa jina la huyu baba, cha form 4, digrii yangu iliyochukua, kwa hiyo mimi bwana nastahiki kurithi hapa. Utakwenda wapi? Anakwenda mahakamani. Utafanya nini?